Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your support, love and everything that you have been doing to us manze. Tunashukuru sana guys. Thank you for 99 subscribers, only one remaining tuingie pale mahali. So if you have not yet subscribed, please do so. Okay, jana kulikuwa kunoma and vitu zikaachwa zikiwa venye ziko hanging and Mama Albanas aliniambia, aliniinvite tena nifike. So ndani ya nyumba niko na yeye na nataka kujua kusikia yeye mwenyewe amefikisha wapi haya maneno, kama vile alisema ndio yalimleta huku. So wacha tu atupeleke atuelezee vizuri. Mama Albanas, habari?
Mzuri sana.
Ehe. Umekuwa salama?
Kabisa.
Aha. Vitu zinaenda namna gani?
Hatukusuluhisha chochote, lakini nimempigia Albanas, nimekuwa nikimpigia aje, hajakuja. Lakini leo nataka aje kwa lazima.
Reason ya okay. Kwa sababu the other day tukiwa hapo ilikuwa ngumu kumpata, ulikuwa ukipiga simu yake unapata msichana, hivyo ndo uliniambia. Saizi umempata yeye?
Naongea ananiambia ako hapa tu, niko hapa nje nakuja. Niko hapa nje nakuja.
Na afiki.
Hafiki, hafiki, hafiki kabisa.
So far so good. Kuna mwingine yeyote amefika?
Yeye ndio akuje sasa tuongee. Kama tutaweza atuambie kama huyu msichana huyu atakuja. Mama Gift yuko. Ndio tuongee tukiwa sote.
Okay. Mama Gift ako salama?
Yuko salama.
Okay. Mi nimefurahi wewe kwa kuni-invite. Maybe sasa I wait to hear from you.
Wacha sasa nimpigie tu sai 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 sai. Nampigia nasema niko hapa tu, niko hapa tu, niko hapa tu. Hii hapa yake sijui sasa. Acha kidogo tu. Unaona tabia?
Amekata.
Ndio hiyo. Hello. Albanas. Umefika kutoka saa ngapi? Kwani unakuja na reverse? Nakuuliza unakuja na reverse? Nakupatia dakika 5 wewe umefika hapa. Dakika 5.
Hey.
Sasa unaona hiyo maneno. Kutoka sijui saa ngapi niko hapa tu, niko hapa tu, niko tu mpaka unashindwa hapa ni wapi?
Na ukisikia vizuri, unajua anaweza kuja na kale kasichana.
Waje, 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 waje wote.
Ai mama akikuja na kasichana.
Na wache waje.
Hakuna kusolve itasolvika.
Sasa akisema hawezi suluhisha labda msichana we hapo, so wache waje wote.
Mimi kitu najua kale kasichana ni ka mwenda wazimu kabisa kana.
Kabisa kabisa kabisa, hata sijui amelelewa aje, sijui kabisa, lakini kama atakuja na yeye, lakini nilimwambia je peke yake kwanza.
Umemwambia kuja peke yake.
Aje peke yake, ikuwe ni mama na mtoto.
No sure you atakuwa.
Atakuja. Atakuja.
Acha niamini kwa sababu wewe ni mama yake na you know him better. But already nimeshukuru sana kwa vile wewe umeingililia hii kesi. At least we are here sisi wote tukitaka Mama Gift apate haki yake na pia aishi salama venye alikuwa anaishi.
Kabisa.
Yeah. So what of watu wa home vile ulikuja umezungumza na watu wa nyumbani?
Kila mtu anataka kujua mambo tumefikisha wapi. Tumefikisha wapi?
So kuambia nini?
Niwaambia bado tunasuluhisha hii maneno.
Okay. More especially baba ya Albanas amesema nini?
Hataki kusikia tu, hataki kusikia. Amesema leo tusipoweza anajileta mwenyewe hapa.
Eh? Nage?
Tukishindwa anakuja. Kama si hivyo twende sote nyumbani.
We. Me, I'm hoping for the best. I don't know what I can say. I wish ningekuwa na kitu naweza sema, lakini I hope kila kitu utasuluhisha mama.
We hope so.
Yeah.
And we shall.
Hiyo ni mzuri sana.
Watoto wa akina Gift wanaendelea aje?
Wako salama.
Wako salama?
Wako salama.
Okay. Hiyo ni nimefurahi kusikia hivyo.
Wako salama.
Yeah. Okay. So guys, let's wait for the guy, but maybe uko na kitu yote unaweza taka kuniambia ama kusema kabla akuje.
Sasa bado hasira bado niko nayo, nashindwa tu sasa, nashindwa kabisa kabisa kabisa. Umelea mtoto vizuri, amekaa vizuri, wameng'ang'ana na Mama Gift, wameng'ang'ana, wameng'ang'ana. Sasa ndio ameona anaweza pata mwanamke mwingine surely. Huh? Ni kitu inahuzunisha kabisa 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 kabisa.
Shameful. Very shameful.
It's very shameful. Sasa hata nyumbani utatembea utembee wapi?
Alright.
Utatembea utembee wapi? Na umemuona Albanas akiwa mtoto mzuri sana. Harusi yake ilikuwa imejaa, ilikuwa ya kufana. Sasa hii ni aibu gani anatuletea hapa? Acha hata nimpigie tena. I'm just
Ni kweli bidhaa umesema mashine kumpigia.
Wacha nipige tena.
Wewe mabe nimekwambia niko kwa
Nikipiga mara ya tatu. Nimekupata dakika ngapi? 2, uje hapa. Nikipiga ya tatu utafurahi.
mabe.
Nikwambia nikipiga ya tatu hautafurahi.
Mtu alisalimia watu nini kwa barabara akuja.
Haraka sana.
Ama anaogopa. Unajua anaweza kuwa anaogopa.
Ujue ni kesi ya aibu. Niambie kama ni wewe. Utajitetea aje hapo?
Yeah, ina si kitu ya mchezo. We.
We, watoto wanaweza kuumisha.
Na wewe ushamuuliza kuhusu aka kasichana kama cha wewe ushamuuliza?
Yeye anapiga machenga chenga tu, machenga chenga tu.
Hajakuwa straight akakwambia anything?
Ni machenga chenga tu.
Wow. I'm sorry Aki. Aki. Najaribu kujiweka in your shoe na
We, hii mambo imetuonesha haijawahi fanyika. Hata baba yake, hata babu yake, haijawahi fanyika. Sasa sijui ni aibu gani ajaribu kutuletea. Na mtu ako na watoto. Ufikiri hata watoto wako. Ufikiri hata watoto.
okay, hakuna siku hata moja Albanas ashai kuja nyumbani akakwambia kuna wanakosana, kuna vile anapelekwa vibaya na Mama Gift?
Hata.
So ulipata kama
Hata tukiongea kwa simu, maybe at 2 days tunaongea, hasemi, he has never mentioned anything. So hii yake sijui.
hey?
Hata kwa madada zake hajawahi mention anything.
Ama kwenu kuna uchawi uchawi hivi?
Hapana. Kwani uchawi itaanza na yeye? Itaanza na yeye?
Inanikalia pia funny, inanikalia design sielewi exactly how I can handle it ama how I can say. Niko tu kwa dilemma, sijui what to say.
Lakini ndio nauliza uchawi unaanza na yeye. Kwani uchawi kwa skuli hakuwa na pesa?
Yeah.
Skuli kwa kijikuza na mke wake, kwa nini uchawi haikuwa?
Saizi ndo imekuwa.
And how? Hiyo,
But alisema Mama Gift anampeanga stress sana. Sasa akikuwa na ule side chick inakuwa ni kama ana relieve, anakuwa ana feel ako comfortable kidogo akiwa na the same.
Hiyo si ni kujidanganya tu kawaida. Si ni kujidanganya tu. Hiyo ni kujidanganya. Ushisikia wapi sage kanasaidia mtu? Wapi?
Sija.
Hakuna, hakuna.
Kweli. Hey. Imenikalia ipi?
Amenikosesha amani, amenikosesha appetite, amenifanya hata unashinda sasa utaenda nyumbani utaambia watu nini? Unajua nyumbani ukishafika kwa kijiji hivi, kila mtu. Kuliendaje, kuliendaje, utaambia watu nini?
Haita make sense kweli.
Haiwezi, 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 haiwezi.
Okay, unaona hizi video mimi venye nafanya hivi, I think nilikuwa nimekuambia jana kwamba kuna watu wengi sana wamepitia kitu ambacho mnapitia hapa. And When they come across these such videos, wanaangalia pia wanajifananisha na venye wako, so they give out the best advice on what they did wakati walipatikana na vile sahii wametransform their life from that particular time wakati walikuwa labda wamesota, labda hawajielewi, labda unanipata. Ndio imefika ama?
Come in. Come in. Aya, hebu niangalie nani huyo ako kwa mlango. Oh, umejileta. Umejileta? Eh? Na shida nikikupigia. Ingia ndani haraka. Nimekupigia simu kutoka saa ngapi? Nimekupigia simu kutoka saa ngapi?
Okay.
Keti hapa. Sit. Sit down. Eh? Hebu niambie nini nasikia huku? Eh? Na uongee. Hebu ongea.
Madhi.
Ongea.
Madhi.
Eh.
Hiyo masaa yote umekuwa ukiniita.
Eh.
Bado kuna huyu mshenzi hapa.
Eh?
Uko na huyu mshenzi hapa huyu.
Naita nani mshenzi? Unaita nani mshenzi? Nani unaita mshenzi? Umekosa adabu hivyo.
Huyu ni marriage breaker huyu.
Umekosa adabu hivyo.
Madhi, huyu ni marriage breaker.
Umekosa adabu hivyo. Eh.
Huyu ndio marriage breaker.
Umekosea nani adabu hivyo? You're so shameless. Na umeanza paka pombe wewe. Umeanza paka pombe. Nani amekufundisha pombe?
Madhi.
Baba yako anakunywanga?
Madhi.
Nakuuliza, baba yako anakunywanga?
Hapana.
Umeanza pombe lini? Umeanza pombe lini?
Sikunywangi? Mimi sikunywangi.
Nini umekunywa? Ni kahawa hii ndio, ni unanuka kahawa?
Sikunywangi.
Oh, ni strawberry umekunywa?
Sikunywangi pombe mimi madhi. Mimi ile pombe nakunywangi inakuanga ya stress.
Eh.
Ni stress tu.
Eh, umesuluhisha kidogo ndio nakupigia kutoka masaa mangapi hujakuja hapa?
Kidogo kidogo tu. Kidogo. Madhi nilikuwa hapa.
Masaa ngapi?
Mtu asisalimie watu kwa barabara.
Oh, watu ni muhimu kunishinda.
Msisalimiane.
Hao watu ndio muhimu kunishinda.
Bado huyu ananifuata. Ananifuata bado huyu.
Na usije ukimpoint.
Shenzi wewe. Toka hapo wewe.
Hebu keti hapo.
Marriage breaker. Unaona huyu? Huyu.
Eh, ame break marriage ya nani? Eh?
Nataka kuingilia mambo yangu sana.
Eh. Na nini?
Tangu nimjue kila kitu imeharibika.
Eh. Nini? Hebu tuambie kwanza huyo mwanamke ndio nani?
Na mbona mkani mwanamke mgani?
Ndio nani?
Bibi yangu.
Bibi ya nani?
Bibi yangu.
Mama Gift na manani?
Huyu sasa Mama Zawadi.
Eh, mpaka anaitwa Zawadi sasa.
Ulinifanyia madharau sana jana.
Ehe.
Ulinifanyia madharau.
Madharau gani? Haraka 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 haraka, madharau gani? Madharau gani?
Madhi, kaa chini nikuelezee kila kitu.
Na ku mimi nitaweza kukaa chini sababu nasikia ni kama naweza kunyonga nikunyonge kabisa. Keti, unaenda wapi?
Madhi, acha nikae hapa.
Keti haraka.
Acha nikae hapa.
Acha kaa hapa, kuja ukae hapa.
Keti.
Tafadhali.
Haraka. Mwangalia hata kutembea juu kutembea.
Bado unanifuata wewe.
Ah, sasa umeambiwa na mama ukae.
Haraka. Eh, Mama Gift amefanya nini? Haraka haraka upesi. Sina wakati wa kupoteza na wewe.
Na sio lazima nikae chini.
Keti.
Naweza ongea kama nimesimama.
Keti.
Sio lazima nikae chini.
Ehe.
Sio lazima nikae.
Eh.
Kwa nini nimenileta hapa?
Siku hizi umekuwa na macho ya kuangalia wanawake wengine. Umekuwa paka na macho ya kuangalia wanawake. Mama Gift amekukosea na nini?
Ah, achana na huyo.
Amekukosea na nini? Anza taja taja.
Huyo mwanamke nakwambia ako na madharau.
Ehe. Ehe, madharau gani?
Ako na madharau mingi sana huyo mwanamke.
Ehe, anza. Anza.
Ako na madharau mingi sana.
Aha, anza, madharau gani?
Ndio nakwambia ukae chini nikuelezee.
Gani? Ah, gani?
Mbona mimi nimekaa chini?
Eh? Madharau gani?
Ako na madharau madhi.
Gani ndio nauliza gani? Hebu tueleze nisikie. Gani?
Unajua wewe kama mama
Ah, nauliza gani?
ako na madharau kwa nyumba.
Gani? Anza.
Unaona kitu ya kwanza, amefunga kazi, kazi yenye nilikuwa nafanya na yeye. Juu amepata tu pesa ameanza maringo. Maringo, maringo kila mahali. Juu amepata tu pesa. Na hiyo pesa na mimi hiyo ni jasho langu hiyo. Wacha nikwambie kitu ya kweli.
Eh.
Ameanza tu maringo. Kisha ameniweka kwa internet. Na shida nikifuatiliwa. Ananidharau hata mbele ya watu.
Umeweka kwa internet ni tabia yako mzuri ama mbaya?
Mimi nakwambia niko innocent.
Eh.
Mimi sina madharau.
Kupiga picha na mwanamke mwingine, you're very innocent.
Nakwambia hivi, mimi sina madharau kama hiyo mlifanyia bibi yangu jana.
Are you innocent? Eh.
Mnadhani mnafukuza bibi. Hata kama ingekuwa mtoto wako unaweza furahia wewe madhe. Unaweza furahia.
Sistako atatafuta bwana mwingine.
Unaweza furahia. Unaweza furahia madhe kama
Unajua nikiongea usirudi kunijibu. Nilikwambia nini? Kufurahia nini? Kufurahia nini? Madada zako wote, wewe ndio first born hapa. Ni aibu gani unaniletea? Ni aibu gani? Utafurahia sister yako hapa akichukua bwana wewe wenyewe?
madhe niko na makosa.
Ah, nauliza yes or no.
Nakwambia huyo msichana yako niko na ako
I'm saying yes or no. I'm asking you, is it a yes or no? Will you be happy?
no.
Then? Then what?
Lakini naweza kuwa kuna venye
Then what? Then what?
Can you explain to me like a 4-year-old? I want to understand.
Acha nikuelezee.
Can you be fast?
Acha nikuelezee vizuri basi. Mimi nakuelezea mimi.
Haraka haraka haraka.
Na kama singejua huyu.
Haraka, eleza. Madharau, madharau ya nini?
Ako na madharau, nakwambia hata ananidharau mbele ya watu.
Siku ile mlikuwa mkikaa kwa ile nyumba sijui inakaaje.
Nikifika kwa nyumba, nikifika kwa nyumba
Hakuwa na madharau. Eh. Ehe.
ako na domo mingi. Chakula anipiki, manguo anifulii, hakuna kitu. Hakuna hata
Ehe, nini ingine?
pesa ndio hiyo amefungia. Ndio hiyo amenileta kwa internet.
Amefungia pesa. Ulikuwa ukitoa pesa 140,000 tu ulikuwa ukitoa.
Siwezi toa bila yeye juu. Yeye ndiye signatory ya kwanza.
Unapeleka wapi? Ulikuwa ukipeleka pesa wapi? Unajua statement ya account niko nayo.
Ilikuwa pesa ya kazi. Hata sasa hivi mnaniona hapa. Hii ukinipigia simu, simu ya kwanza nilikuwa kazini, nilikuwa kwa kampuni.
Statement ya account niko nayo.
Kila kitu nilikuwa distracted.
Nimeangalia pa kazini unaendanga vile unataka. Unaendanga vile unataka kazini.
Madhe, madhe, mimi nakuheshimu. Naomba nikuelezee. Na juu siku zako naona zinaendelea na kuongezeka na kuomba ukae chini ama mimi nisimame.
Ehe.
Madhe, niko na shida sana na huyu msichana yako. Mingi sana.
Anza, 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 ongea na uongee haraka haraka wacha kunipotezea wakati.
Amekosa adabu. Hata kwa nyumba hana adabu hata kidogo.
Aje explain. Nimekwambia ni explain like a 4-year-old. What has she done?
Madhe, nataka nikutobolee.
What? Toboa.
Nikutobolee.
Eh. Eh.
Nikutobolee.
Eh.
Unajua nitaongea kila kitu juu.
Ongea, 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 ongea.
Huyo mwanamke nakwambia. Nimekuelezea kitu ya kwanza alifunga account. Ndio huyo ameniweka kwa internet. She's even denying me my conjugal rights.
Na hiyo pombe yote nani atakukaribia? Na hiyo harufu yote ya pombe nani atakukaribia?
Pombe? Pombe ni kinywaji, inauzwa na watu. Ni kazi kama ile ingine. Ni kazi, pombe ni kazi kama kazi nyingine. Acha kushinda ukiniambia mambo ya pombe. Kwani mtu asikunywe? Pombe ni nini?
Kwa nini umeanza kunywa saa hizi? Kwa nini kitambo huko ukikunywa?
Nakwambia ni stress. Ni stress ya huyu, ni stress huyu mwanamke.
So stress unatoa. Ehe, nini ingine?
Ni stress. Ni stress. Nakwambia nakunywa pombe ya stress.
Wataka nimuite saa hii, nimuite.
Kitambo sikuwa nakunywa.
Ah, nimuite.
Mimi hata nikichukua huyu msichana yako nilikuwa mtu wa kanisa, unajua.
Ah, nauliza niite Mama Gift. Ehe.
Tulipatana kanisani, si unajua hiyo.
Eh. Ehe.
Sasa hii madharau mnitendea bibi yangu jana. Mnafukuza kwa nyumba hata kama ingekuwa wewe ama huyo wako aende afukuzwe hivyo.
Kwanza.
Tuseme tuende huko Uganda na aende afukuzwe hivyo. Utafurahia wewe, unaweza furahia? Will you be happy?
Ameenda kuharibu maboma za watu, wafukuzwe kabisa.
Hakuna hawa wanawake wote ni wangu.
Kabisa.
Hakuna mtu anaharibu ndoa. Hakuna mtu anaharibia mwingine.
Wako alafu unachukua mahari unaenda kupeleka kwa hivyo una wazazi wengine.
Sasa hii maneno maneno hii.
Kwa hiyo unanyamaza? Si kuna wazazi wengine?
Swali lingine ni gumu madhi.
Ah, kuna wazazi wengine.
Si nimekuelezea ameniweka kwa internet, najulikana na kila mtu. Nimejulikana, sikuwa najulikana kwa ubaya. Ukinipata hata hii pombe unasema unashinda ukiniulizia mambo ya pombe, pombe yenye nakunywanga. Si ya ukweli. Mimi hata naweza iacha. Lakini nitaiacha vile kama mtanikubalia nisikizane na wao wote. Si ati unasaidi na mtu mmoja unashinda ukimtetea. Huyu mwanamke ako na mashida mingi madhi, acha nikwambie.
Umeniambia vitu mbili, ehe, nangojea.
She's even denying me my conjugal rights. Why?
Ndio nakuuliza, na hiyo harufu yote ya pombe utakaribia nani?
Anashinda akinitangaza. Unajua mimi nilikuwa ready.
Na hiyo harufu yote ya pombe nani atakubali ukaribie?
I was ready, nilikuwa ready kuongea na yeye tusikizane vizuri.
To do what? Mlielewana ndio mpate bibi wa pili?
Nilikuwa nataka niongee na yeye. Huyo bibi bado ni wangu. Acha wote ni wake zangu. Acha kushinda ukiongea nini?
You're so shameless. Unajisikiza wewe? Unajisikiliza?
Wacha kushinda madhi, acha nikwambie.
Ehe,
Bado huyo ni mke wangu na siwezi muacha. Huyo unashinda ukinini mama Zawadi, siwezi muacha. Huyu msichana yako tena akanifukuza kwa nyumba mimi masaa mbaya. Mimi naweza toka kwangu. Hata kama ingekuwa ni wewe ufukuzwa na baba mzazi.
Huwezi sikia aibu mwanaume mzima ati ulifukuzwa na bibi yako. Usikie aibu? Usikie aibu ukisema hivyo? Unafukuzwa aje kwako?
Na akifunga nitafanya nini?
Usikie aibu? Usikie aibu?
Akifunga nitafanya nini?
Ni tabia zako chafu.
Akifunga nitafanya nini?
Aje, aje,
Ni akifunga nyumba. Kwa hivyo nikuje watu waone nimechukua nini, nimeanza kuvunja, nimeingia.
aje.
Tena alikuwa ameniwekea manguo kwa sisi ndio hapa sasa. Hiyo unaniuliza aje?
Aje. Shame on you.
Ilitendeka. Ilitendeka madhe. Ilitendeka. Nakwambia kuna madhara mingi sana huyu msichana.
Hata yeye ni mzuri, mimi ungepata vitu kwa suitcase huko nje.
Hebu niangalie venye niko.
Suitcase huko nje.
Nakwambia unaona venye niko smart?
Sasa hii kitambi kamekuja ndio umeanza smart ya nini?
Nakwambia unaniona venye niko smart?
Smart ya nini?
Unaniona venye niko smart?
Huyo niko na yeye sasa, huyo stress killer sasa.
Na
Amenitengeneza vizuri sana madhe. Amenitengeneza vizuri, amenilainisha hivi.
Akakuingiza kwa pombe. Unguza liver kabisa. Unguza kunywa kabisa, unguza liver.
Pombe ni kazi, pombe ni kazi kama kazi ingine. Pombe ni kazi kama kazi ingine. Kwa hivyo wacha kushinda ukiharibu biashara wenyewe ukisema pombe. Unataka iuziwe nani?
Kwa nini umeanza kunywa saizi?
Unataka iuziwe nani?
Kwa nini umeanza kunywa saizi?
Kwa hivyo tufunge breweries ndio pombe iishe ama tufanye nini?
Kwa nini saizi umeanza kukunywa?
Nakwambia ni stress.
Kujidanganya, kujidanganya, kujidanganya.
Ni stress ya huyo msichana yako huyo.
Umejiingiza kwa mambo unashindwa kusort out.
Nakwambia huyo msichana yako huyo, huyo.
Unakimbilia kwa pombe. Kama huyo msichana umesema angekuwa ni stress killer, hungekunywa pombe. Ungekuwa ukienda huko you're very comfortable. Because you're not comfortable there, that's why you're drinking like a stupid person. You're so shameless.
Mimi ni mjinga.
Unaonyesha watoto nini? Kabisa.
Madhe.
Kwa nini kama ni stress killer na kusaidia, kwa nini unakunywa?
Madhe.
Because you're supposed to be very happy.
Madhe.
Why are you so bitter and stressed?
Kukunywa pombe ni ujinga.
Kwa nini umeweza kunywa pombe saizi?
Kukunywa pombe ni ujinga.
Sababu yake ndio nauliza, kwa nini umeweza kunywa pombe saizi?
Kukunywa pombe ni ujinga.
Kwa nini pombe imeanza saizi?
Madhe, nitashinda nikuelezea kitu kimoja.
Nauliza kwa nini pombe saizi? Because umejiingiza kwa ma stress, huwezani. Kama ni mzuri sana, ungekuwa ukikunywa.
Drink a little wine for your stomach sake. Na imeandikwa hata kwa Biblia.
Uko ungekuwa ukikunywa. Na kuita na kupigia simu mara 100 uko tu.
Sawa? Ukunywe pombe kidogo. Kwa hivyo inakuanga shida ya tumbo.
Sasa uende ucharge huko ndio upate courage ya kuniface.
Ni shida ya tumbo madhe.
Kwani ukukuja ukiwa sober uniface?
Ah.
Ukuja ujijaze, ukuja umejijaza, umejijaza.
Maswali lingine sitakujibu.
Umejijaza nini? Ehe, endelea.
Maswali lingine sitakujibu.
Endelea. Umenipatia shida mbili tu. Ehe, endelea. Endelea. Hata una kitu ya kusema. Nini ingine?
Na ni kama sitaendelea juu unisikizi.
Ah, endelea.
Mbona unisikizi?
Umeniambia account, conjugal right na uoshu. Nini ingine?
Anifuliangi manguo, si unaona vile
Hiyo tu. Nini ingine?
Alinifukuza kwa nyumba.
Eh. Sasa kabla ufukuzwe kwa nyumba, kabla ufukuzwe kwa nyumba, si ulikuwa na nyumba ingine?
Ameniweka kwa mitandao. Tukaenda kwa pasta tukaongea, tukakosana kabisa kila
Ndio nakuuliza, hata ukifungua, si una nyumba ingine? Ulikuwa ukuja kufanya nini? Ukiamua ni huko, si ungeenda ukae kabisa huko. Kabisa kabisa kabisa. Ni unashinda ukirudi hapa kama ni mzuri.
Kwani nakaanga wapi?
Ha?
Nakaanga wapi?
Machakos.
Nafaa kukaa kila mahali.
Unakaa Machakos.
Hizo nyumba zote ni zangu.
Mm?
Hizo nakwambia hizo nyumba zote ni zangu.
Na sasa ninakwambia ukicheza na mimi,
Na wewe, sio wewe utanielezea venye nitakaa kwangu madhe.
hebu jiangalie, ujisikilize vile unakaa.
Nakwambia na kunifukuzia bibi yangu jana, kumfukuza, hiyo ilikuwa makosa kubwa sana, hiyo ndio imeni.
Eh?
Hiyo hata ndio inaniuma.
Unajua una adabu ndio unarukarukia nani? Unarukarukia nani? Unagongea gongea nani? Mimi ni rika yako. Adabu ndio umekosa kama huyo bibi yako. Sijui ndio bibi yako kama ni kinyangari kama ndio nani. Anakuja hapa anarushia mdomo mdomo mdomo. Hana adabu, una adabu. Mpaka amekuambukiza kukosa adabu. Mpaka amekuambukiza.
Nakuuliza, unataka nikae na yeye aje?
Eh? Mpaka amekuambukiza.
Siwezi kaa. Siwezi kaa na mjinga kama huyo.
Msichana mdomo mdomo mpaka huko kama betri mpya.
Mimi nilikuwa ready.
Ana hata ajui. Alifika class ngapi kwanza huyu?
Nakwambia nilikuwa ready.
Uliokota wapi?
I was ready to settle with her.
Uliokota wapi? Uliokota wapi?
Lakini anashinda.
Uliokota wapi hiyo kwanza? Uliokota wapi?
Ah, my sweetheart.
Uliokota wapi?
Nakwambia huyo ni my
Awe sweetheart, awe baby, awe sugar, awe takataka.
kwenye
Heshima hana. Kwanza huyo ataenda kwa boma ya nani? Kwa boma ya nani?
madhi kwenye niliokota huyu wako.
Eh?
Kwenye niliokota huyu wako.
Eh? Huyu huku ulimtoa kanisani, msichana alikuwa mtulivu, akakuja hata in fact she did you a favor. She did you a very big favor.
Haje. Sasa haje.
Huku ukifuatwa nyakia, msichana amenikataa, tutafanya nini?
Hapo kuna favor kweli? Hapo.
Dad, mom, akiwa msichana siku hizi hajaongea. Look at you now. Look at you now. Hata chakula huko ukikula. Ati mama Gift akuongeleshi.
Hata mwili yangu haikuwa hivyo.
Hajaamua, hajaamua. Ulimgoja for her whole year. Hajakubali mambo yako because she was a straight girl. Huyu umeokota dakika 2 3, mimba ndio hiyo.
Na mbona hutaki kunisikiza madhe?
Mimba ndio hiyo.
Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Nakuuliza. Ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Mara 2 3 ungejifikiria wewe?
Unaweza fanya nini ingekuwa ni wewe?
Ungejifikiria?
Hmm?
Uende tu okote mtu ashakuja, ashaingilia boma yako, ashakwambia account ushaanza withdraw vile unataka.
Mimi ndio niliamua madhe, acha hautanielezea venye nitakaa kwangu madhe.
Eh? Account. Na sasa hiyo account mimi nilipeana itafungwa na ifungwe kabisa.
Hiyo hapo niachia kabisa.
Na hata hiyo kampuni sasa ukicheza hutakuwa ukiienda.
Aje. Pesa yangu.
Utajua mimi ni mama yako.
Pesa yangu mimi.
Yako ulitoa wapi?
Pesa yangu mimi.
Ulitoa wapi?
Kwa hivyo umeamua na msichana yako, kwa hivyo pesa yangu mwifungie hivi.
Ulitoa hiyo wapi pesa? Wacha kupara para para ti pesa yako. Ulitoa wapi? Ulipata kitu ukaendelesha.
Kwa hivyo kuna kitu umeamua na msichana yako kunikulia pesa yangu, kunikulia pesa yangu.
And tujaamua, mimi ndio nimeamua. Pesa yangu haitaenda kwingine. Ni mama Gift na wajukuu wangu.
Ama kuna mwanaume, ama kuna mwana, ama
Hakuna shilingi yangu itaenda mahali popote. Hiyo account inafungwa zote.
nakwambia nitazidi kuwa mtoto wako.
Lakini huyo msichana yako huyo nakwambia huyo.
Utakuwa mtoto wangu, lakini pesa.
Wazimu kama hiyo wazimu itaendelea utakaa kaa na yeye.
Sasa ningekuzaa avocado wewe. Ningekuzaa mti avocado nikukule.
Utakaa utakaa kaa na yeye.
Na nikae tu nyumbani nachukua avocado na kukula.
Pesa unasema pesa yangu mtafunga yote?
Si ati ilifungwa.
Na okay, mimi niko sure hii mwezi haitaisha kama haijafunguliwa.
Na itafunguliwa nikiauthorize. We'll see. You're forgetting nani alianzisha huko. Wewe ulikuja, unajua usijaribu kunipoint mannerless.
Na hiyo kidole aliweka hata naweza kata niende nayo. What? Madhe, siku point.
Umeshikishwa tabia tabia na huu.
Siku point na kuelezea madhe.
Ah ah.
Siku point.
Ah ah.
I'm not pointing at you.
Hebu jiangalie mpaka wrinkles tunasema ni kama mimi ni brother yako umeshazeeka hata.
I'm just explaining.
Umejiwekea mizigo hata uwezi. Jiangalie. Hata siku hizi hata angalia vile nywele unanyolewa chini ya mti.
Madhe. Enzi zenu mlikaa hivyo.
Unanyoa chini ya mti. Eh?
Mlikuwa mnakaa hivyo.
Baba yako siku moja hata siku moja ushaisikia ameleta mwanamke kwa nyumba?
Nakuuliza. Kwa hivyo niwe
Baba yako ashawai? Yes or no?
no.
Babu yako?
Hakuna.
Wewe ndio utaanza, wewe ndio unajisikia simba, unaguruma uko na wanawake. Wewe ndio simba.
Si mimi sio simba.
Shilingi 2 umeshika hapa, bado ukae ujijenge, utafutie wajukuu wako, unajisikia uko simba sana.
Msichana yako akileta uwe. Kwa hivyo madhe, acha nikuelezee na nimekuambia utanielezea venye nitakaa kwangu.
Unajipiga kifua simba simba simba. Muangalie. Umekuwa simba. Ndio nakwambia tuone sasa.
Au utanielezea venye nitakaa kwangu mimi. Wote ni wangu. Na hata huyo jana ulikuwa unafukuza, huyo ulifukuza kimadharau, bado ni wangu.
Si wakuje tuone.
Sawa? Kwa hivyo hautanielezea venye nitakaa kwangu.
Unajua ulienda kuokota wazazi hapo, sijui ni wazazi ama ni doli ama ni puppet, atukapenda kupeleka mahari. Hukusikia hivyo tumetukana. Kwanza hiyo baba yako anachemuka.
Usitaki kujua nilipeleka. Hata hiyo ni kitu nilikuwa nakuja kukuelezea. Ningekuelezea hiyo kitambo.
Ukaleta wazazi wengine, sisi si wazazi wako.
Hata ningekuuzisha kupeleka hiyo.
Sisi si wazazi wako. Because unajua you are doing the wrong thing.
No, I'm not doing the wrong things.
Unanunua wazazi huko nje.
Hapana.
Na sawa wazazi umenunua upeleke ukinyangarika huko kwa wazazi.
Kwa hivyo kupeleka mahari hiyo ni shida.
Unapeleka without us. That's not a blessing.
Kupeleka mahari kwa msichana.
It is not a blessing.
Unajua kama ingekuwa hizi vitu mingi kama
Without wazazi. Mama Gift ulipeleka na nani? Mahari ya Mama Gift ulipeleka na nani?
Tulikuwa wengi.
Ehe.
Hata nilikuwa nataka kuuzisha lakini
Ehe. Na sasa ukienda kuokota watu kwa street hapo, ukalipa, ukalipa, ukalipa watu, mkaenda mkapeleka.
si ni ukali yako uko nayo. Na madhini
Alafu mamake pia mzazi anachukua mahari na anajua kabisa hawa si wazazi wako. Which kind of family is that?
ati si wazazi wake.
Which kind? Si ulipeleka mahari huko? Na sisi tulipeleka na wazazi wa msichana huyo, sijui unamuita nani, akapokea mahari. Which kind of family is that?
Sasa niko na msichana wake, kwa nini angechukua?
Which sane parent can do that? Which sane parent? Na kuletea wazazi machokora.
Niko na msichana yake, kwa nini ange?
Achokore watu wazazi hapo wapeleke.
Na madhini kama venye unaongea, kulingana na vile unaongea,
Ndio nakuuliza. Uchokore wazazi.
ni kama huyu msichana yako kuna mwanaume umemtafutia mahali, si ndio?
Hebu nikuulize sister yako saa hii. Huyu.
Kuna mwanamke kuna mwanaume umemtafutia mahali, si ndio?
You know she's just doing you a favor to be with you.
Si ndio? Ni kama kuna hapana.
Nakuuliza, wacha kuchange direction. Nakuuliza, ulichukua wazazi ukawapeleka huko.
Hapana.
Si ndio? Sisi si wazazi wako. Sisi si wazazi wako. Si ulipeleka wazazi wengine huko ukawalipa. Alafu hiyo family ikapokea mahari. Which kind of family is that tumejiingiza?
Si ni familia ya mke wangu.
Aje? Na mzazi, wazazi wako wakachukua mahari, mkafanya party, mkanini mbuzi na wakachukua mahari.
Si ni familia ya mke wangu.
Na si wazazi wako wamepeana. They're just selfish, they're just gold diggers, they are liars.
Acha nikuelezee.
Na hiyo pesa unafikiri watakukamua, ndio tumefunga account zote.
Acha nikuelezee.
Na sasa hiyo bitterness uko nayo, huyo
Pale UG,
Mom, mi ningeuliza.
eh.
bora usiingilie maneno yetu.
Mi ningeuliza tu. Si nauliza tu.
Si usiingilie, usiongee kitu.
Sawa basi.
Usiongee kitu.
Nilikuwa nauliza tu mama.
Hata hii maneno yote wewe ndio umecreate.
Sijakuongelesha. Nimecreate na nini?
Na
Mimi nilikuwa nauliza tu kwa sababu mama ako hapa, at least utry kumexplainia.
sijui ni nini nakusumbua kwa ndoa za wenyewe wewe. Sijui ni nini. Kama ingekuwa wewe singekuwa na hii shida niko na wewe, nakuambia wewe. Sasa unataka ni nini unataka kusema?
Okay, mimi nataka tu kupata tofauti kwa sababu okay, wewe ndio mwanaume hapa according to vile umesema ni sawa. Tofauti ya Mama Gift na ako kama chaka kenye uko nako ni gani? Ningetaka mama kama
Unajua okay.
mama, hiyo ni swali
Msichana ako ni kama ako kwa betri.
Madhe, naomba nikuelezee na unisikize vizuri. Msichana yako ako na madharau mingi sana. Ananidharau.
Sikiza swali umeulizwa, tofauti ya Mama Gift na huyo ni nini?
Kwa hivyo wakati
Wacha kuchange change maneno.
Wacha kuchange maneno.
Mwenye niko na yeye.
Na Mama Gift.
Huyo sasa huyo Kamacha. Acha nikwambie ako na heshima. Ako na heshima mingi sana.
Huyo alikuwa akirandrapa kama betri mpya.
Hata ukiangalia mavazi yake, si huyo hata nafaa nikae na yeye kidogo. Huyu wako hata kwa nini anatembea hata na mini skirts.
What's wrong with the mini skirts?
Unajua wakati unakaa Nakwambia wakati unakaa na yeye, umpatie advice ya mavazi.
That is your wife. Ukimpenda alikuwa akizivaa. Sasa ndio ni vibaya kuavai. Is it wrong now? Kwa nini siku hiyo ukimkatia, siku hiyo ukimdate, hukumkataza umwambie sipendi miniskirt?
Vile anaendelea na kukua.
Kwa nini siku hiyo hukumkataza? Hajawahi badilisha kudress. Hajawahi badilisha. Kwa nini sasa ndio una ubaya wake ya dressing yake?
Mimi hainipendezangi.
Kwa nini siku hiyo Kwa nini siku hiyo hukukasirika?
Hainipendezangi. Na hiyo ni kitu ya kwanza kwanza ilinifanya nimwache. Hiyo madharau, mavazi yake. Ukimwangalia ako tofauti sana na huyu mwingine. Ako na tofauti kubwa. Ukiangalia huyu mwingine mavazi yake iko na heshima.
Heshima gani?
Au kumpatia hand device, au kumuelezea venye unafaa ukiwa na wageni unafaa kuwa hivi.
Sasa ndio umeona. Sasa ndio umeona. Sasa ndio umeona hiyo miaka yote, sasa ndio umeona. Hebu angalia vile unatoa jasho.
Nakwambia.
Sababu hujielewi, umechanganyikiwa, hujui left or right.
Najua.
Umejiingiza kwa mess instead of accepting umemess, unajaribu kucover, unajaribu kusugarcoat.
Hii ndio right. Hii ndio left.
Na sasa hebu kwanza nikuulize, utakuja nyumbani utaface watu aje?
Matu, ulikuwa umeniita, ulikuwa umeniita unisamee.
Nilikuwa nikufanyie bash. Nikufanyie bash.
I wish I knew.
Nikufanyie party. Amepata kinyangarika huko sijui kanaitwa sijui kanani. Kanaitwa kanani? Kanini ama ni kawot?
Nilikuwa nafikiri utakuja utuongee vizuri na msichana wako, lakini kama uko
Kanaitwa kanini? Oe, kanaitwa kanini ka what? What was the name?
Ka sweetheart.
Jesus Christ. Ilianza lini?
Sasa mnataka nifanye nini mama?
And how?
Unataka
How did it even start?
Huyu stress maker yako akinipatia stress.
Na hiyo stress reliever yako, kwa nini anakufanya kwa pombe?
Nakwambia kuna mwenye wanga ana kill. Kuna stress killer na stress maker.
Kwa nini basi umekaa hivyo? Kwa nini umekaa hivyo?
Nimekwambia pombe sio mbaya.
Hebu angalie the way you are dressed.
Na hata nikitoka hapa naenda kukunywa.
Ona, sijui ni blue, blue, black, navy blue, white.
Niko na pesa.
Hata hujui what is what. Ni kama unachukuanga nguo, unavaa, unachukua, unavaa, unachukua, unavaa. Mpaka taste ya dressing ndio hiyo hauna.
Mi najifeel niko smart.
Hebu angalia.
Hata kama asifanani ni safi.
Wacha kujidanganya, hebu jiangalie kwanza.
Hata kama asifanani ziko safi.
Hebu jiangalie.
No, niko smart by the way.